Up HBTV, mashavu sana kwenu aisee. Yo, naitwa Mbaba VC, the voice over killer kutoka Wasafi Media.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
I'm watching HBTV. Bwana, keep it watching for more entertainment and social, kila kitu utakipata HBTV. Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee.
Wengi wametoa maoni yao juu ya kipigo ambacho mrembo Shilole ameambulia kutoka kwa UCHEBE, wakahisi ya kwamba huenda maisha ndo yameishia hapo, yaani mahusiano baina ya UCHEBE kama alivyoandika Shilole ndo yameishia hapo. Sasa Usiende Kariakoo amezua gumzo sana mtandaoni, na amezua gumzo mara baada ya kuweza kuandika hivi, mara pap unashangaa kesho Shilole anaposti UCHEBE, anaposti na kuandika hakuna mtu wa kutugombanisha mimi na wewe UCHEBE. Ndoa zina mengi hizi, acha kabisa. Halafu picha zenyewe ndo hizi ambazo zinaambatana na hiyo caption.
Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee. Yo, naitwa Mbaba VC, the voice over killer kutoka Wasafi Media.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
I'm watching HBTV. Bwana, keep it watching for more entertainment and social, kila kitu utakipata HBTV. Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee.
Mwana HAS_BILLION, niko hapa kukujuza update ya kila ambacho kinaendelea baina ya maisha ya Shilole pamoja na UCHEBE, lakini nakusogezea comment za watu wa msingi na ambao wamekuwa na ukaribu sana na Shilole, wale ambao wanamfahamu kinagaubaga pamoja na wale ambao hawamfahamu kabisa kama Mwana HAS_BILLION ambaye huenda hujawahi kukutana naye wala kuwa sehemu ya watu ambao wamekuwa wakifuatilia yale maisha ambayo Shilole amekuwa akiyaishi. Sasa siku mbili ambazo zimepita kulikuwa kuna ugomvi wa hali ya juu baina ya Shilole pamoja na UCHEBE na kupelekea UCHEBE kuweza kumdunda Shilole na kumfanya awe na muonekano wa kutisha kama ambao tunaweza tukawa tunauona kwenye hizi picha. Watu wengi wametoa maoni yao juu ya kile ambacho kimeendelea mtandaoni, kila mmoja akionyesha namna ambavyo aliguswa. Sasa mimi niko hapa kukusogezea komenti tatu tu za watu ambao nao wametoa ya moyoni kulingana na hizi picha ambazo unaweza kuwa unaziona, kama hii ambayo Shilole anaonekana amevuja damu mpaka kwenye nguo. Inaonekana alikuwa anaishikilia kwa ajili ya kujifuta usoni kama ambavyo mnaweza mkawa mnaiona pia, lakini pia inawezekana labda huenda zilichuruzika mpaka kufikia hatua ya kumwagikia nguo kama ambavyo pia Mwana HAS_BILLION unaweza ukawa unaona hii picha ambayo unaitazama right now. Lakini pia kwa picha hii ambayo nashindwa kuitazama zaidi ya mara moja, inamuonesha akiwa amekipokea kipigo kwa mara nyingine, jambo ambalo huenda sio zuri kulitamka, lakini ndo hivyo limeshajitokeza, na ndo kama hivyo pia UCHEBE tayari ameshafanya kila ambacho aligifanya, na kwa bahati nzuri pia ameongea na kufunguka live ya kwamba hizi picha ni picha za muda mrefu sana, kipindi ambapo UCHEBE aliweza kumpiga Shilole na kipindi ambapo pia Shilole aliweza kupigwa na kuweza kuziweka pia kwenye mtandao wa Instagram kwa kutumia akaunti yake Mama Zaidi ya Instagram. Maoni yamekuwa ni mengi. Kwa mfano, Usiende Kariakoo alisema hivi: ushangae kesho Shilole anamposti UCHEBE na kuandika maneno kama hakuna mtu wa kutugombanisha. Then akasema ndoa zina mambo mengi sana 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 sana. Usiende Kariakoo alisema hivyo kwa maoni yake. Lakini pia ninayo maoni ya mrembo Anita Alisema da, kweli watu mnashadadia kweli, Shishi aachane na Uchebe. Jamani, sameheaneni mwaya, kwani ndoa inatoka kwa Mungu, japo siku zote uwaga ni ngumu na ina mambo mengi. Lakini pia niliona hii kutoka kwa Mr. _Pauls. Alimtagi Usiende Kariakoo akacheka sana akasema da, ndugu yangu, maisha na mambo mengi sana. Mr. Pauls aliandika kila ambacho unakiona hapa mara baada ya Usiende Kariakoo kuweza kuiweka hii post ambayo unaiona pia hapa. Ushangae kesho Shilole anamposti Uchebe na kuandika hakuna wa kutugombanisha mimi pamoja na Uchebe wangu, kwani ndoa zina mambo mengi sana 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 sana. Mwana HAS_BILLION, watu wengi wamezungumzia sana kipigo cha Shilole kwa kuangalia site moja ama side moja ama upande mmoja ama kwa kuangalia picha za Shilole kama ambavyo tunaweza tukawa tunaziona hapa. Picha ambazo ukizitazama mara moja mara mbili ni lazima utupe lawama straight kwa Uchebe, moja kwa moja ni lazima umlaumu Uchebe, moja kwa moja ni lazima utoe hukumu ya maneno kwa Uchebe ya kwamba huyu hastahili msamaha. Lakini je, komenti ambayo ameitoa mrembo wangu Anita akisema da, kweli watu mnashadadia kweli, yani mnashadadia Shishi aachane na Uchebe. Yeye binafsi Anita anasema sameheaneni mwaya, kwani ndoa inatoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia ndoa huwa ina mambo magumu, japo sometimes ndoa inakuwa ina mambo magumu. Anita yeye aliongea hivyo, lakini pia kwa utani utani Usiende Kariakoo akawa amesema kwamba ushangae, yani usije ukashangaa kabisa Shilole kesho anamposti Uchebe na kuandika hakuna mtu wa kututenganisha wala kutugombanisha mimi pamoja na wewe. Sasa mwana HAS_BILLION, kuna baadhi ya comment ambazo sijazisogeza leo hapa kwa ajili yako, lakini ni za watu ambao walikuwa wanaomba Shilole pamoja na Uchebe wakae chini wasuruhishe, wanasema hivyo yale matatizo ambayo yamewakumba na kuweza kuwafanya kuweza kugombana kama hivi ambavyo sisi tunaona, kwani kuna watu ambao wanagombana kwenye ndoa zao, lakini hata siku moja hujawahi kufanikiwa kuona ugomvi wao mitandaoni. Huu ni moja kati ya ugomvi ambao umekuja kwenye account ya Instagram ya mrembo Shilole, then wana HAS_BILLION wakawa wamefanikiwa kuweza kuutazama. Lakini kuna gomvi nyingi ambazo zinatokea kwenye familia za ndugu, jamaa na marafiki ambazo bado wewe na mimi hatujafahamu. Jana nimepata nafasi ya kuweza kuongea na mmoja ya warembo ambao wamekuwa wakiwa sehemu ya HAS_BILLION, akaniambia, mwanangu, mimi na baba yako tumekuwa tukigombana, kuna muda tunanuniana wiki nzima hatuongei. Nikasema what? Akaniambia wiki nzima hatuongei, lakini tokea mimi unione nikiwa na baba yako tokea utoto, ulishawahi kuniona mimi nikiwa nazungumza lolote? Ama ulishawahi kuniona mimi nikiwa siko sawa kwa zaidi ya mwezi mmoja? Ulishawahi kuniona mimi nikiwa siendi kukutafutia ugari wa kuendelea kukufanya uishi na kusoma? Ulishawahi kuniona mimi nikiwa ninashindwa kufanya mambo mengine? Oh no, no. Nimekuwa nikiendelea kupambana na familia yangu imekuwa ikiendelea pia kuendesha maisha yao, na mpaka leo unaona kaka zako wanasoma, unaona dada zako wanasoma, unaona biashara zinaenda, unaona nyumba zinaongezwa moja baada ya nyingine. Ni kwa sababu ya uvumilivu ambao nimekuwa nao ndani ya maisha yangu mimi pamoja na baba yako yule ambaye umekuwa ukimwona. Nikatamani sana nimvute mzee, nimwambie mzee, sema na mimi kidogo. Hivi mama ulishawahi kumtoa manundu? Ila ndo hivyo. Niliogopa kuweza kufanya hivyo kwa sababu pia haikuwa sehemu sahihi ya mimi kuweza kuongea kwa sababu ya mazingira ambayo nilikuwa nasimuliwa na huyu mama ambaye ni mrembo ambaye amekuwa sehemu ya HAS_BILLION for the very long time. Nikasema hii ni kwa ajili ya mwana HAS_BILLION pia kuongea naye, anipashe na aniambie kwa upande wake Ana maoni gani juu ya hili? Usiende Kariakoo ameongea hivi, ushangae kesho Shilole anamposti Uchebe na kuandika hakuna wa kutugombanisha mimi pamoja na Uchebe wangu, kwani ndoa ina mengi. Lakini pia nikaipata comment ya kumtetea Uchebe na kumwomba Shilole asiachane na Uchebe. Da, kweli watu mnashadadia Usheshi achane na Uchebe. Samehaneni mwana, yani sameheaneni mwaya. Ndoa inatoka kwa Mwenyezi Mungu, japo siku zote ni ngumu. Mwana HAS_BILLION, yangu yalikuwa ni kukusogezea baadhi ya comment za watu ambao wamepata airtime ya kuweza kuzitazama hii picha kama kawaida, then wakaachia pia jumbe zao kwa namna ambavyo ameziachia. Nikasema hii haiwezi kumpita mwana HAS_BILLION bila kuitazama. Niambie kwa upande wako wewe umeichukulia vipi na unasemaje kwa kila ambacho kimejitokeza?
Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee. Yo, naitwa Mbaba VC, the voice over killer kutoka Wasafi Media.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
I'm watching HBTV. Bwana, keep it watching for more entertainment and social, kila kitu utakipata HBTV. Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee.